Karibu tena katika kipindi chako pendwa cha FPL Swahili. Anayekuletea kipindi hiki ni yule yule Ramadhani Mwanana. Na leo ninakuja na madini ambayo tunakuelekea game wiki 13. Mdhamini wetu wa mwezi huu ni yule yule Raha Woodlab ambaye mwisho wa mwezi huu atatupatia kitita cha shilingi 100,000 kwa mtu ambaye atakuwa ni mshindi wa kwanza, lakini mshindi wa pili na watatu ataweza kupata jezi, lakini yule wa kwanza atachukua pia na trophy. Bana ni wakali wa furniture. Wana special offer yao katika page yao, unaweza ukaingia na kuangalia kuona kama kuna kitu kinaweza kikakufaa. Katika game wiki inayokuja, game 13, tumeona flags zimekuwa ni nyingi sana. Wachezaji wengi sana wamekuwa wanapata flag kuonyesha kwamba wako katika injury, hawana total percentage za kucheza, akiwemo Erling Haaland, akiwemo Jarrod Bowen au ni baadhi Malo Gusto ni baadhi ya watu ambao wamepata injury. Kwa hiyo unapopata injury kwa wachezaji key players kama hawa kidogo inakuwa inasumbua kidogo. Kwa hiyo tusubiri tuone mpaka press conference zitasema vipi ili kuweza kujua ni mchezaji gani basi utaenda naye katika game wiki 13, 10 10 10 3 au sio bwana? Na kama ilivyo ada huwa nakupatia wachezaji kama watano hivi ambao unaweza ukawaangalia. Sasa game week hii nataka nikupatie wachezaji watano ambao wewe unaweza ukaenda nao. Ni wachezaji ambao kama una injuries katika timu yako basi unaweza ukachagua wachezaji hawa, wanaweza kukupatia pointi ambazo zitakuwa ni nzuri kabisa kwenye game week hii. Na at least uweze kupata kuona kwamba ni sehemu gani naweza nikakimbilia kwa wachezaji nilio ambao labda niko nao katika timu yangu na hawako katika mwelekeo wa kucheza game week 13. Mmoja wa wachezaji ambao naweza nikakupa hint kidogo kuhusiana na mchezaji ni Cole Palmer. Palmer ni mchezaji wa Chelsea. Tunajua kabisa katika wachezaji ambao wanapata points kutokea kwenye set pieces, kwa sasa kwa kipindi hiki amekuwa ni Cole Palmer. Palmer amekuwa ni mchezaji ambaye anaweza kupata point katika game yoyote, iwe ni ngumu, iwe ni game nyepesi. Game inayokuja nani ya wa Chelsea wanacheza na Newcastle, lakini lolote linaweza likatokea. Kama tumeona kabisa wachezaji wengi wa Chelsea wameweza kupumzika kwa muda huu, hawajatumika sana kwenye international break. Kwa hiyo Pochettino pia ni makocha ambao wanaonekana sasa ameanza kujipata kwenye timu yake. Game iliyopita wametoka 4-4 na Man City. Kwa hiyo Newcastle na sasa hivi hawako vizuri kwa sababu wana injuries nyingi. Kwa hiyo mpaka tutakapojua wachezaji waliorudi, lakini Cole Palmer mpaka sasa ni moja ya wachezaji ambao unaweza kuwatumia katika timu yako ili kuweza kupata at least point katika game 13, kwa sababu tayari kuna injuries nyingi na lazima kutakuwa kuna shaking of points. Mchezaji mwingine ambaye unaweza ukamtumia katika timu yako, wachezaji wa Arsenal actually naweza nikakwambia kama una defender ambaye unamhitaji katika timu yako, Saliba ni defender mzuri. Kama Saliba utakuwa unashindwa kumpata, basi at least chukua hata Gabriel, lakini Gabriel sasa huwa hana 100% ya kuanza katika kikosi cha Arsenal, lakini Saliba ana 100% za kuanza. Kwa kama una pesa ya kutosha katika timu yako, basi unaweza ukamchukua William Saliba. Mchezaji mwingine ambaye naweza nikakushauri ni Mbeumo. Mbeumo sasa ni mchezaji ambaye nakushauri kwa sababu game alionayo ni ngumu, lakini maybe form alionayo kwa sasa hivi ni form ambayo ni nzuri. Anapata pointi nyingi katika game, wakati mwingine zinakuwa ni ngumu. Na pia tunajua kabisa Brentford katika uchezaji wao wakicheza kama na timu kama Liverpool watawaruhusu wawashambulie, lakini watakuwa wanacheza counter attacks, na katika counter attacks katika wachezaji ambao ni hatari sana katika EPL, basi Mbeumo ni mmoja wa wachezaji ambao ni hatari sana. Kwa hiyo Mbeumo ni mchezaji mwingine ambaye nakushauri unaweza ukaenda naye. Na mchezaji mwingine ambaye naweza nikakwambia kwamba jitahidi sana kwenye timu yako aweze kuwapo basi ni Saka, Bukayo Saka. Saka bana ni katika Arsenal pale ni mchezaji ambaye anaonekana anaweza kukupa chochote wakati wowote. Na tukiangalia kabisa Arsenal sasa hivi wanajitafuta kurudi tena katika peak ambayo walikuwa wanaitaka. Kwa hiyo kama wanataka kurudi katika peak ambayo wanaitaka, basi katika wachezaji ambao wanaweza wakawapa nafasi hiyo, mmoja wapo ambaye ni mkubwa kabisa ni Bukayo Saka. Kwa kama una fund ya kutosha na unaweza kumpata Bukayo Saka, basi jitahidi uweze kumpata.
Na mchezaji wa mwisho kabisa ambaye ninakushauri, kama utakuwa unaona kabisa kwamba nahitaji at least kuwa na backup ya striker ambaye anaweza akanipatia point, basi hakuna mwingine zaidi ya Solanke. Solanke ni striker ambaye anatupia sana, japo yuko katika timu ambayo sio kubwa, lakini ni mmoja ya deadly striker anapokuwa katika box, na anapopata nafasi basi mara nyingi anaweza kuzitumia, na kama akipata goli basi atapata assist, au akapata goli na assist katika mechi moja. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao unaweza ukaenda nao katika timu yako na wanaweza kukupatia pointi ambazo zikawa ni nzuri kabisa. Kwa wachezaji hao watano ambao nimekupatia, Solanke, Bukayo Saka, William Saliba, Mbeumo pamoja na Cole Palmer. Hao ni wachezaji watano ambao nakushauri, yani kama unaona kama kuna mchezaji unataka kumbadilisha, kikosi chako kimekuwa na flags nyingi, basi jitahidi uweze kuwa nao wachezaji hawa, kwani ni wachezaji ambao wanaweza wakakupatia pointi nzuri. Mpaka kipindi kijacho, ulikuwa nami Ramadhani Mwanana. Kama ilivyo ada, nakwambia kabisa wadhamini wetu mwezi huu Novemba ni Raha Woodlab, wakali wa furniture, wakali wa vitu ambavyo ni vikali na kwa bei ambazo ni nzuri. Kwa kama una kitu chako unataka kufanya katika nyumba yako, basi wacheki hawa jamaa. Wenyewe watakupatia vitu ambavyo ni vizuri kabisa, lakini kwa bei ambazo zitakuwa ni nzuri. Na hawa ndio watatupatia 100,000 kwa mshindi wetu wa kwanza katika mwezi huu Novemba, lakini mshindi wa pili na mshindi wa tatu basi ataweza kuchukua jezi kama kawaida, au sio bana? Mpaka kipindi kijacho tuseme bye bye. Maandalizi mema kuelekea game week 13.